Lakini kumbe mume wangu alikuwa amepanga mambo mabaya sana. Alikuwa amepanga mambo mabaya sana kuhusu watoto ambao hakuwazaa yeye. Alikuwa amenuia kufanya kitu kibaya sana. Basi siku zilivyoenda, hatimaye chumba cha watoto kilikuwa kimeshakamilika, na sasa tuliwahamisha watoto wasilale pale sebleni, wakae kule kwenye chumba chao. Tabia ya mume wangu kutoka pale mahali ambapo tulipokuwa tunalala wote na kufuata watoto kule iliendelea. Na huku akimtoa Christina mtoto wake wa kumzaa, kumleta huku, kumwambia kwamba aje kulala na mimi. Christina alikuwa ananiambia kwamba mama, baba ameniambia nije huku. Lakini hapo ni pale ambapo nitakapoamka na kumkuta kwamba amelala. Nikimuuliza kwa nini wewe uko hapa na baba yako yuko wapi, ananiambia baba ameniambia nije huku. Kwa hiyo yeye akawa analala kule yeye pamoja na Yasinta. Lakini vitu vyote hivi alikuwa anavifanya kwa siri, alikuwa hafanyi nikiwa najua. Alikuwa anavizia mimi nikishikwa na usingizi ndipo anaamka anakwenda kule. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa nimeshajifungua mtoto wangu mdogo. Huyu mtoto wangu mdogo huyu Hawa huyu ndo nilikuwa nimeshajifungua. Kwa hivyo akawa anaendaga kule. Nikimuuliza ananiambia kwamba eti oh, kuna eti napenda kukuacha ulale hapo kwa sababu uko na mtoto. Nikamwambia kwani kuna ubaya gani ukilala na mimi? Mtoto huyu sawa ni mdogo kweli, ndo nimejifungua juzi, lakini kuna ubaya gani ukilala na mimi hapa mpaka utoke hapa ulale, uende ukalale kwenye chumba cha watoto? Alafu unamtoa Christina unamleta alale huku. Akaniambia sio vibaya, kwani kuna ubaya gani wewe ukilala na mwanao na mimi nikilala na yule, kwa sababu mimi nataka hawa watoto, huyu mtoto anizoee, hata huyo mdogo ambaye umejifungua sasa hivi ambao sio watoto wangu, nataka wanizoee, wajue kwamba mimi ndio baba yao, kusudi mama yao baba yao siku atakapohitaji kuwachukua wakatae. Ndio maana napenda kulala nao huku. Kwa maelezo ya mume wangu kwa Businge niliona kama ni maelezo ambayo yanayojitosheleza. Lakini kadiri siku zilivyoenda ndipo nilipogundua kwamba kulikuwa na nia ovu sana ya yeye. Baada ya kuanza kusikia baadhi ya majirani wakiongea, rafiki yake mmoja ambaye aliyekuwa anaitwa Mayiga, Miyiga, sio Mayiga, Miyiga. Huyu alikuwa ni jirani yetu pale. Yeye nilimsikia siku moja akisema kwamba eti mume wangu amesema kwamba atahakikisha kwamba wale watoto, yule mtoto yule anamharibu mapema sana akiwa mdogo, kwa sababu ni mtoto haramu na sio mtoto wake. Hapo akiwa anamzungumzia Yasinta. Sasa mimi nilivyosikia taarifa kama zile, nikasema hapana, itabidi nimuulize mume wangu. Siku moja nikamuita nikamwambia, mbona nasikia unanena maneno mabaya kuhusiana na mtoto? Unajua unaanza kunitia mashaka sasa. Mume wangu akaniambia kwamba hayo maneno unayoyasikia sio maneno ya ukweli. Ni maneno ambayo ya watu ambao hawatutakii mema. Mimi siwezi kumharibu mtoto hata kidogo. Huyu mtoto nimeamua kwamba nimfanye awe kama wa kwangu, kama ambavyo John alimfanya Christina kama mtoto wake. Na ndio maana na mimi sasa hivi nimeamua huyu niweze kuwateka kisaikolojia ili kusudi wawe watoto wangu, hata siku akitaka tu kwamba waondoke, wakatae wao wenyewe kabla ya mimi. Niliona ni mawazo mazuri kusema ukweli. Lakini tabia yake ya kutoroka toroka pale ndani mahali nilipokuwa tunalala iliendelea. Sasa kwa sababu akifika kule alikuwa anamwambia Christina, naomba uondoke uende kwa mama. Lakini mimi mashaka yangu yalipokuwa yanakuja, kwa nini ule muda ambapo tunapanda kitandani kulala hamwambii Christina kwamba leo ukalale na mama yako?
Yaani mara nyingi alikuwa hamwambii kabisa, anamwambia bwana wewe, anawatuacha pale, anapanda kitandani kwamba tunalala wote pamoja, kijiwa changu hapo ni kichanga kichanga tena. Anasema bwana, tukalale, tunaenda tunalala, lakini baadaye usiku nikiamka nakuta tayari niko na Christina, lakini yeye hayupo. Nikimtafuta namkuta kule kwenye chumba cha watoto, yuko yeye na Yasinta. Ile tabia mimi sikuipenda, lakini kwa sababu Yasinta hakuna kitu chochote alichowahi kuniambia, nilikuja kunyamaza tu, nikaona ni kawaida. Nikasema bana, potelea mbali. Lakini pamoja na kupotezea, hofu yangu ilikuwa ni kwa nini hataki kumpeleka, kumchukua, kumwambia tu Christina kaja akalala huku kabla. Baadaye ikabidi nimuulize, nikamwambia lakini kwani mume wangu, kwa nini sasa kama ndo hivyo siku unataka kwenda kulala kule, kwa nini usimwache tu Christina akalala huku mpaka usubiri kwamba mtoto eti aende alale kule alafu baadaye ndo umuamshe umlete huku, huoni kama unamsumbua mtoto? Basi mume wangu akaniambia basi sawa. Sijui mimi hata nilikuwa nafikirije bwana. Unajua kule jela tulivyokuwa tunakaa, tulikuwa tunapata mateso sana kiasi kwamba akili zinasahau vitu na zinashindwa kufikiri vizuri kutokana na mateso mengi ambayo tunayopitia tukiwa jela. Kwa hiyo ndio maana nilishindwa kufikiri, lakini bana, kuanzia leo sasa Christina atalala na wewe, mimi nitalala kule. Kaambia hapana, wewe ukalala kule siku zote, wewe ni mume wangu, lazima ulale na mimi, hata mimi nimekumisi sana. Akaniambia basi sawa, hamna shida mke wangu. Basi kuanzia siku ile mume wangu akawa sasa anamwambia siku anataka kwenda kulala kule kwa Yasinta, anamwambia Christina kwamba alale huku na mimi. Siku zikaenda bwana, lakini siku moja nikawa namuogesha mtoto, nikakuta kwamba mtoto kila nikitaka kumuogesha anaumia. Yaani ukimweka maji mtoto analalamika. Sasa unajua mtoto ambaye hapo ana miaka 3 4 hivi, ni ngumu sana kuelewa kwamba ni nini kinachoendelea. Hata akifanywa ubaya anaona ni kawaida tu. Basi mimi nikawa namuogesha, akawa ananiambia anaumwa, anaumwa. Ikabidi nimchungulie mtoto kumwangalia kwamba mtoto anaumia, anaumia nini. Nikimwangalia kila nani ananiambia huku huku, ananionyesha sehemu zake za siri. Nikajiuliza mtoto amefanya nini jamani? Ikabidi sasa nimweke vizuri ili nimchungulie huko katika sehemu zake za siri. Nilipoangalia sehemu zake za siri zilikuwa na hali kama ya uvidonda vidonda hivi. Yaani hali kama ya uvidonda vidonda hivi. Nikagundua kwamba yani kama kumechanika hivi. Nikagundua kwamba hapa kutakuwa kuna tatizo. Nikamuuliza umefanya nini? Kaka kananiambia ba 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 baba. Kananiambia ni baba. Sasa unajua maneno hayajajikaa vizuri, lakini anaweza kuongea baba na kuna maneno anaongea na anaonyesha, sababu miaka 3 ile sio mtoto sana, miaka 3 4 na kwa kukadiria sio mtoto sana, anaweza kuongea ya baba huyo, baba baba baba. Sasa ikabidi nimuite mume wangu nimuulize, jamani mume wangu, kwani shida ni nini? Mbona Yasinta ananionyesha huku ameumia alafu ananiambia wewe, shida ni nini? Ah bwana, sasa kwa hiyo wewe unahisi nini? Kwa hiyo mimi ninaweza nikamuumiza mtoto katika sehemu zake za siri? Huyu atakuwa labda ameng'atwa huko au alikuwa anacheza na wenzake huko. Kaambia lakini mtoto anakutaja wewe. Unajua kwamba kama anakutaja wewe alafu wewe unaongea kirahisi hivyo, yakitoka nje hapa nyumbani yatakuwa mambo makubwa zaidi. Ni bora ujieleze hapa, labda tuelewane, nielewe ni shida ni nini. Ah, bana hebu alafu jiheshimu, jiheshimu, huwezi kuongea na mimi mambo ya kijinga kijinga kama hayo. Kwamba unaona mimi naweza nikawa mjinga mpaka nikamfanya mtoto vitu vya ajabu ajabu. Ndio mume wangu alikuwa ananiambia hivyo. Basi mimi nikaona lakini basi ngoja nipotezee kwanza, kwa sababu mtoto ni mzima, japo anaumwa, lakini anyway, ngoja tusikilize kama kuna jambo litajifunua.
Kama kuna jambo litajifunua na litakaa wazi tu litaeleweka. Basi siku zikawa zinaendelea kwenda pale. Mtoto akawa ananieleza eleza tu, baba jana, baba lini? Si kesho kutwa. Kesho kutwa. Baba alifanya nini? Baba alinishika akanikalisha hapa hivi hapa. Lini hiyo baba alikufanyia hivyo? Kesho. Mtoto wangu akawa ananiambia vile Yasinta. Lini? Kesho. Sasa unajua watoto wakikwambia kitu kesho, maana yake hicho kitu kilishafanyika. Unajua akili za watoto hawajui kutofautisha jana, leo na kesho na kesho kutwa. Sasa Yasinta alivyokuwa ananiambia kesho, nikawa naelewa tu kwamba kuna kitu. Sasa nikimwangalia mtoto ni anaumia, basi katika sehemu zake za siri nazikuta zimevimba. Kama siku hiyo nimemkuta zimevimba, zimevimba tena. Unajua katoto kadogo. Pale nikasema hii kitu sio bure. Kuna kitu lazima hapa kinaendelea. Hii hali sio ya kawaida. Mashaka yangu yakawa ni makubwa sana pale. Nikasema hapa hili jambo haliwezekani. Ngoja nifanye mambo mawili. Nitafanya mtego wangu wa kwanza, mimi nitautega mwenyewe, halafu mtego wangu wa pili nitajua ni nini cha kufanya. Kama nikishindwa mimi mwenyewe kulimaliza, itabidi liingie kwenye uongozi. Msikilizaji, nikatega mtego wangu bwana. Nikajifanya kwamba nimelala vizuri. Kule kwenye ule mlango wa watoto ule, kwenye chumba cha watoto, nilienda na ile sehemu ambayo inaingizia nani ile, inaingilia ile komeo la kule la ndani, nikaenda nikakitoa mchana. Nikakitoa kile kisehemu. Alafu pale ndani kwenye ile sehemu ya kuweka funguo, nikaingiza kijiti mle ndani. Kwa hiyo kwa ule mlango haufungi. Unasukuma tu, yani unafunga tu unarudishia, lakini haufungi kwa kutumia funguo wala kwa kutumia nani, kwa kutumia ile komeo. Nikasema hapa sawa. Nikawa nimefanikiwa mchana huo. Usiku kweli mume wangu akasema kwamba anakwenda kufanya nini? Kulala kule, akamwambia Christina akae huku. Sasa unajua yale vile vilio vilio vya mtoto alivyokuwa anavilia siku za nyuma, anajifanya anambembeleza, ndivyo vilivyozidi kunitilia mashaka. Alafu nikimkuta mtoto asubuhi nikimwogesha ananilalamikia. Nikasema hapa ni lazima niende leo nione mwenyewe. Nilipoanza kusikia vilio, mimi nikatoka nikamwacha Christina pale na mtoto wangu mdogo Hawa. Nikatoka pale nikaenda mpaka kule chumbani kwa kunyata taratibu kabisa. Nikasikia mtoto akiwa analia. Basi mimi nikaa nasikiliza akimwambia shh, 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 shh. Anajifanya anambembeleza mtoto. Bwana wewe. Mimi pale nilichokifanya nikasikiliza kwa sekunde kadhaa pale, hasira zimenipanda, hasira zimenipanda. Nikasema hapa ngoja. Nikasukuma ule mlango haraka kwa sababu nilikuwa najua kwamba haujafungwa kwa vita. Sasa nikasukuma wana hapo hapo nikawa nimewasha hata vyote kwa pamoja. Pap. Msikilizaji, nilimuona mume wangu akiwa amemweka mtoto juu, anamkalisha kwenye lidudu lake, anamkalisha huku akiwa anampeleka taratibu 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 taratibu. Msikilizaji, nilikasirika pale, na nilipoingia pale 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 akamweka mtoto pembeni, akabaki ananiangalia na anabaki tu ananiambia mke wangu, yani sijui nikwambieje. Unajua nilikasirika pale, nilimlabua kofi la ukweli mimi pale, nilimpiga kofi la ukweli, nikamwambia mbwa kafiri mkundu wewe, unataka umwaniharibie mtoto wangu. Nikamtukana pale. Nikamchukua Yasinta pale, nikamshika pale, nikamwambia wewe limwana haramu li Firauni mkubwa wewe. Yaani wewe sasa wewe utakoma. Wewe si. Akaniambia basi mke wangu tulia bana, unajua nitaenda jela tena, tulia, tulia basi, acha kelele. Tulia. Nikamwambia kamtulize mama yako kafiri mkubwa wewe. Basi mimi nikamtukana pale. Nilikasirika, nikaondoka, nikaondoka na Yasinta pale, nikaenda nikamweka ndani, nikarudi pale chumbani. Oh, pale akawa amenipigia magoti sasa. Akawa ananibembeleza ananiambia sikiliza mke wangu. Unajua ukisema tu, ukipiga kelele watu wakija hapa wataniua. Na kama wasiponiua nikipelekwa jela sasa hivi mimi sitoki tena kwa sababu huyo ni mtoto. Naomba unyamaze. Hizi zingine ni siri za ndani, nyamaza. Siri za ndani, nyamaza jamani, nyamaza.
Msikilizaji, najua alinibembeleza sana. Akanibembeleza sana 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 mume wangu. Akanibembeleza, akanibembeleza tena mpaka nikasema ah. Sasa pale hasira zangu zikaanza kushuka baada ya kukuta kwamba mtoto wangu kule amenyamaza, afu huyu ananibembeleza, amenipigia magoti, ananishika miguuni, ananibembeleza kwa nguvu zake zote. Ananiambia kwamba nikirudi jela kule, jamani, hata huo uchi siuoni, hata kitu gani mke wangu, kwa hiyo unataka niende tena au umefurahia maisha yako wewe na Joni, sasa hivi unataka tena nirudi jela ili mradi ubaki na Joni, pepe pepe pepe. Basi akawa ananibembeleza sana pale. Mimi bana, kama mwanadamu na kama mwanamke, nilimuonea huruma sana mume wangu. Nikamwambia basi nyanyuka. Akanyanyuka. Nikamwambia haya, hebu niambie sasa, imekuwaje mpaka unamfanyia mtoto vitu vya ajabu kama hivi? Akaniambia, oh bwana, mimi nimepitiwa tu bwana, unajua bwana, kukaa jela akili zinahama, naomba unisamehe sana, hapa ni akili ndo zilikuwa zimehama, lakini sio kwamba nimependa. Nikamwambia wewe, akili zimehamaje? Kumbe ndio maana kila siku mtoto ananiambia anaumwa, afu nilikuuliza wewe ukaniambia kwamba huwezi kufanya ujinga kwa mtoto. Na kumbe ndio maana ulikuwa unamuondoa Christina huku ili kusudi ulale na Yasinta umharibu. Na nilikuuliza kuhusu taarifa ninazozisikia kwamba umepanga kumharibu mtoto huyu. Haya, si ulibisha leo sasa si umeumbuka? Unahisi ehe? Au hebu niambie sasa, una jambo gani la kusema tena? Akaniambia bwana, naomba unisamehe, mambo yaliyopita yamepita. Nisamehe sana. Sasa ngoja mimi asubuhi nitamnunulia dawa za maumivu apone taratibu hapa nyumbani, lakini usije ukampeleka hospitalini kwa sababu watahoji aliyefanya hivyo, alafu nitafungwa kifungo cha maisha. Basi bwana msikilizaji, mimi baada ya yeye kuongea vile nilijikuta nikiwa namsamehe, ila nikamwambia naomba usije ukarudia tena huu ujinga, kwa sababu kama ukirudia hili jambo litafika kwenye mikono ya sheria na utarudishwa jela. Akaniambia sawa. Nikamwambia basi sasa kuanzia sasa hivi usiwe unalala huku. Akaniambia hapana, nitalala tu kwa sababu huyu mtoto mimi nataka anipende, aone mimi ni baba yake. Naomba tu, siwezi kufanya hivyo tena, lakini naomba usinikataze kulala na mtoto. Nilijaribu kumkataza pale moja kwa moja, lakini alinisisitiza sana na akaniapia kwamba hawezi akathubutu kumfanya mtoto vile tena. Basi asubuhi mume wangu Kobusinge alienda akamchukulia dawa za maumivu, akamchukulia dawa za vidonda mtoto wangu. Akawa analia tu mtoto pale, nakwambia wiki nzima mtoto kazi yake ni kulia tu usiku mpaka akapona. Alipopona akawa sasa anaendelea kulala kule kule. Baba yake akawa anamfuata tena kule, wanalala wote, anamletea vizawadi mara hivi. Basi tukakaa pale kama miezi 6 hivi, naona mtoto anaendelea vizuri tu. Nikimuuliza baba alikufanya nini, ananiambia hakuna, hakuna chochote. Basi nikajua tu hali ile imeisha, hakuna shida. Na kweli wakawa sasa wamezoeana sana kiasi kwamba kama mume wangu hayupo tu, akitoka tu tayari mtoto yule anakuwa anamlilia sana, japokuwa kwa sababu alikuwa ashamfanya kama baba yake mzazi. Basi mimi nikafurahi nikasema kwamba hapa yale mambo yamepita, sasa hivi hayo yaliyotokea ni siri ya familia, tutakufa nayo, haiwezi kutoka nje ya familia, ni mambo ya kifamilia yameisha. Lakini wakati wote ule ambapo alipokuwa anapenda kwamba ni alale na mtoto, bwana alikuwa kabisa yeye hataki kabisa kabisa yeye Christina awepo. Ni kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba Christina ni mtoto wake wa kumzaa, kwa hiyo alikuwa anataka, kumbe alikuwa hataki kabisa aone wakati anafanya ujinga wake. Tulivyokaa kama baada ya miezi 6 hivi, na kitoto changu sasa pale kile kichanga kilikuwa tayari sasa kinaelewa, kishaanza kuhangaika hangaika, kujitahidi tahidi ili kiweze kunyanyuka, kutembea na nini. Nikamwambia baba watoto, nikamwambia bana, hupaswi kwenda kulala kule tena, sasa inatosha. Sasa hivi unapaswa utulale huku. Mimi kama ni upande wa Yasinta atalala na Christina, na huyu mdogo wao akifikisha akimaliza mwaka halali na sisi tena, atakuwa analala na ndugu zake kule. Na kweli mimi nilikuwa nimenuia kabisa kwamba mtoto wangu akishafikisha mwaka mmoja mimi silali naye.
Nampeleka analala kule na wenzake ili mradi tu kuhakikisha kwamba kuna usalama. Ndio kitu nilichokuwa napenda, kwa sababu nilikuwa sipendi kuendelea kukaa na mtoto mpaka mnafanya mambo ya usiku tayari mtoto nako kanaanza kukremu kichwani, mimi nilikuwa sitaki. Basi tukakaa bana pale miezi 6 yote ile kwa kumenyamaza. Nilivyomwambia vile akasema sawa. Basi akawa mara nyingi sasa analala huku huku ambapo tunalala naye, na Christina analala kule pamoja na mdogo wake Yasinta. Kwa hiyo kwenye kitanda changu pale nikawa nalala mimi na mtoto wangu Hawa pamoja na mume wangu. Tulikaa miezi mingine kama mingapi hivi, kama mitatu minne hivi, kukiwa na usalama salimini kabisa. Sikumsikia mwanangu yule Yasinta akilalamika kwamba kuna chochote, hapana. Kila nilipokuwa sasa namuogesha nilikuwa namkagua kila sehemu. Nilikuwa nahakikisha namkagua. Nikaona mwanangu yuko salama. Msikilizaji, lakini pamoja na vile nilikuwa nasikia tetesi sana kwa watu njiani wakisema kwamba oh, huyu Kobusinge anaipenda jela sana na atakuja kurudi tena. Kwa nini? Oh, kuna maneno anaongea kwamba atawafanyia watoto hawa watoto waliowakuta ndani ya familia yake, atawafanyia vitu vibaya ambavyo hawatakuja kusahau kamwe kwenye maisha yao. Nilikuwa nasikia tetesi kwa watu wakisema hivyo kwamba anasema hivyo. Sasa lakini kila nilipokuwa namuuliza alikuwa anakataa akisema kwamba hawezi kufanyia watoto vile na hayo mambo yalishapita, hawezi kufanya vile. Sasa msikilizaji, mimi nikasema hapa hawa watoto inabidi tu waweze kuondoka pale nyumbani, au kama hawaondoki lakini kuwe na amri ya mahakama kwamba utaratibu utakuwaje wao ili waweze kwenda kukaa na baba yao mzazi. Nilifanya mbinu za siri sana, nikakutana na John, nikamweleza kwamba una mpango gani na watoto. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nimeuliza tu kwa sababu ndivyo siku ya mwisho tulivyoamuliwa pale kwa mjumbe, tuliamuliwa kwamba ili jambo lije liende kwa nani? Liende mahakamani ili ijulikane kwamba watoto wanachukua lini. Basi John akaniambia, bwana, watoto waliozaliwa kwenye familia ya mtu mwingine mimi nimeamua kusamehe, nimeamua kukaa kimya. Pale ambapo kutakuwa na uhitaji wa mimi kuwachukua, nitakuja kuwachukua. Kama sivyo, basi dunia itawaambia kwamba baba yenu ni nani, watakuja kujua, lakini siwezi kuhangaika kabisa kuwachukua kwa sababu namlindia heshima Kobusinge. Kobusinge namlindia heshima kwa sababu aliniamini na kukubali kwamba mimi niwe na mke wake ambaye ni wewe. Sasa kama aliniamini hivyo, haiwezekani nije nimwaibishe kwamba tena watoto sio wake na kadhalika. Mimi namwacha aendelee kukaa nao pale. Na naomba usiwe unakuja, sitaki kukutana na wewe kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo sitaki kukutana na wewe kwa njia za siri siri hivi tena ili tuongee. Leo nimekupa ofa tu ili tuongee kwa sababu umeniambia una jambo la msingi. Basi alivyonieleza vile jioni, nikaona basi sawa, kumbe alishasamehe kuhusu watoto. Na watoto kweli walikuwa wameshamzoea Kobusinge mume wangu, akaamini kabisa kwamba yule ndo baba yao. Kama huyu mdogo yeye alikuwa ni hajawahi kumuona baba yake mzazi, kwa sababu mpaka anazaliwa bado baba yake alikuwa hayupo. Ameanza kutembea, hamjui baba yake. Basi mimi nikawa naendelea kuvizia tu kuwa makini pale nyumbani kwamba mume wangu asije akathubutu kufanya kitendo chochote kibaya. Lakini siku zilivyoenda sasa, tukaingia sasa, ikawa imeisha mwaka na pointi. Mwanangu yule Christina alikuwa tayari ameshamaliza la saba, ameenda kidato cha kwanza. Sasa muda mwingi alikuwa usiku anajisomea kule ndani, na mdogo wake huyu Yasinta akiwa bado yeye hata shule hajaanza, amejilaza analala tu kule ndani. Akiwa amelala basi Christina yeye yuko busy anasoma. Mume wangu tulivyokuwa tunaendelea kulala naye pale, baadaye akaanza kunitoroka tena na kwenda kule kwa Christina na kumwambia Christina, umemaliza kusoma? Unataka kulala? Ndiyo. Kama Christina amemaliza anataka kulala, anamwambia nenda kalale na mama yako. Kama Christina bado, anamwambia basi ukimaliza nitakuja pale kukustua, unakaa muda gani? Christina anamwambia basi mume wangu anakuja analala na mimi kwa kuvizia pale. Ikifika ule muda ambapo Christina anakuwa amemaliza kusoma, basi Anaenda kule anamueleza kwamba aje upande wangu mimi kulala, alafu yeye aende kule. Muda huo mimi nakuwa nimelala. Sasa ile tabia ilivyoanza tena, mimi nikaona bana kawaida huyu kweli nia yake ilikuwa ni kuwaunganisha watoto ili watoto wamkubali wampende kama baba yao, na kweli amefanikiwa, ngoja aendelee tu kufanya hivyo, hamna shida. Sikutaka kuwaza sana kuhusu ule uchafu mwingine kwa sababu niliona kabisa ameshaomba toba, yani ameonyesha kwamba alikosea sana. Kwa hiyo sikutaka hata kumkumbushia hata kufanya nini. Msikilizaji, Christina akawa anakuja kuja huku kwangu, analala na mimi, akimaliza kusoma babake analala kule. Nilianza kuona matatizo tena, mtoto akianza kulia usiku wakati mwingine, na kama hajalia usiku lakini asubuhi nikimuogesha ogesha pale, nikimkagua mtoto anavimba huku chini, huku kwa bibi, sehemu zake za siri zinavimba. Nikamwambia hebu niambie ukweli, ni shida ni nini? Akaniambia tu baba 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 alichezea huko, akawa aniingizia jitu hilo hapo la moto moto hilo. Mtoto wangu ndo akawa anasema hivi. Nikajua kumbe mume wangu ameanza tena ule ujinga. Nilimuita nikamkanya, nikamwambia ujinga unaomfanyia mtoto uache mara moja. Uache mara moja utafungwa, nimekwambia uache, uache tena. Akaniambia sawa. Akawa bado ananitoroka, anaenda kule kulala na mtoto sababu nilishamkataza tena, akawa ananitoroka. Msikilizaji, siku hiyo sasa iliyokuja mpaka sasa nikagombana na yeye sasa na pakubwa, ni kwamba mtoto alizamishwa limti la baba yake lile na akamwagia mpaka mauchafu yake huko ndani. Kumbe alikuwa anafanya juu, alafu akifanya fanya akifanya fanya baadaye sasa sijui ni kwamba alinogewa, alikuwa anafanyia juu juu akanogewa, baada ya hapo akazamisha ule mti ndani ambao aliokuwa sasa ashauzoesha kupeleka peleka mara kwa mara. Unajua bana, maeneo ya mwanamke ni maeneo ambayo ni ya kutanuka, yakizoeshwa yakizoeshwa yanaanza kutanuka hata kama ni mtoto mdogo. Sasa alivyokuwa anamchezesha kila siku kila siku, akaja akawa kama anazoea zoea hivi mtoto mdogo. Unajua mdogo hana miaka 5. Akaanza kuzoeleshwa zoeleshwa japokuwa analia hivyo hivyo. Sasa siku hiyo akawa amefanya, sasa sijui ilitokea nini, akaizamisha kwa nguvu, ikawa imeingia, sijui sasa ni kipande au ni yote, lakini sio yote, mtoto huenda hata angekufa. Lakini iliingia, inaonyesha pale nilivyoona itakuwa iliingia labda kichwa kilipenya. Nikasikia mtoto akipiga ukunga mkubwa sana akilia. Nilinyanyuka nikaenda nikamfuata pale. Nikamwambia shida ni nini? Shida ni nini? Fungua mlango. Kafungua mlango pale. Mwangalia mtoto, damu zinamtoka huku chini, mtoto analia vibaya mno, mtoto analia. Nikambembeleza pale, nikamwambia hoti. Kuangalia ninakuta mimbegu ya mume wangu imeingia kwa mtoto. Nilijua kabisa ameshamfanya japokuwa alishaanza kukataa. Nikamwambia hivi, wewe una tatizo gani wewe? Mbona unataka uniulie mtoto? Mtoto mdogo kama huyu unamfanya kweli? Kweli kabisa, kwa sababu sio watoto wako. Wewe nilichukia pale, mimi nilichukua linani ambalo lililokuwa pale pembeni, nilimpiga nalo kichwani, likuwepo lisahani pale. Nilimpiga nalo kichwani, nikachukua begi la mtoto Yasinta alikuwa la Christina alikuwa amelika, nikambonda nalo kichwani. Nikamwambia nitakuua wewe. Akaanza kuniambia mke wangu bwana nisamehe, unajua shetani bwana. Shetani hana akili nzuri kabisa. Ni shetani yeye, kila siku mimi ninamkwepa, lakini shetani ananifuata. Nikikimbia shetani anakuja nyuma yangu, nikiingia huku shetani anakuja. Mke wangu naomba unisamehe. Yaani shetani mbwa kabisa, shetani mpumbavu sana. Akawa anamtukana shetani pale. Nilimpeleka mwanangu nikamwogesha haraka. Nikachukua mafuta ya mnyonyo yale nikampaka mwanangu vizuri katika sehemu zile, nikampaka, nikampaka. Nikaanza kumpuliza mwanangu ili aweze kutulia. Nikaona mafuta ya mnyonyo sio ya saidi. Nikachukua mafuta ya kondoo nilikuwa nayo kidogo pale, nikaanza kuyapaka pale, nikapaka nikapaka pale, nikamwambia mwanangu tulia. Nikachukua Panado nikamlisha mwanangu pale akanywa. Kidogo nikaona kimwanangu jamani usingizi unaanza kuja pale. Kikalala pale, kikashikwa na usingizi, kikalala. Nikasema jamani Yasinta mwanangu, baba huyu baba si kwa sababu sio ya kwako ndo maana anataka kukua.
Sasa tatizo ni kwamba mwanangu hata nikiambia bwana usiwe karibu na babako hakitaki, kimemzoea kweli. Basi usiku ule bwana kikalala. Yule mume wangu akaanza kuniambia bwana, haya mambo bwana yaache, yaishe. Unajua ni kwa sababu tu labda nilipitiwa, lakini ingekuwa ni juu juu wala hata asingelia vile. Nikamwambia umepitiwa kitu gani? Akaniambia yani mimi nilikuwa nagusa juu juu tu, sasa sijui imenogaje nikajikuta nimeingia moja kwa moja hivi, lakini hata hivyo sikuingia sana, sikuingiza sana. Jamani, unajua alinikasirisha. Nikamwambia yani wewe huu upumbavu unaoongea huu utakuja kuozea jela wewe. Hapana bwana, mke wangu unajua bwana mimi nahisi labda nishakuwa sina akili au shetani tu ndo ananipitia. Nikamwambia nitakupeleka ukaozee jela, siwezi kukubali uniharibie watoto. Akaniambia hapana mke wangu usiseme hivyo. Sasa hivi nakuahidi sitafanya tena. Hii ni mara ya pili, naomba unisamehe, sitathubutu tena, naomba unisamehe. Kanibembeleza pale. Sasa nikaanza kumpoteza mume wangu kweli aende jela tena kwa mara nyingine, nimepoteana naye miaka 10 na nimpeleke jela tena? Nikasema hapana. Basi nikambembeleza tu mwanangu pale, nikawa nampa dawa, nampaka yale mafuta ya kondoo na mafuta ya mnyonyo, na mpaka mwanangu huyu akapona vizuri. Lakini sasa mtoto wangu anampenda baba yake kila saa, anataka, yani anapenda sana kukaa karibu na baba yake mpaka sio. Sasa nikasema hivi, hapa mimi nitafanyaje? Nitapeleka wapi? Nitampeleka wapi huyu mtoto? Nikamwambia mume wangu, sasa hivi ukienda kule mimi nakushitaki moja kwa moja. Akaniambia hapana. Basi ile tabia akaifuta, akawa sasa analala na mimi tu. Akawa analala na mimi, Christina analala kule. Christina analala kule, yeye analala kwangu kama kawaida. Siku zikaenda, ikapita tena miaka kama miwili hivi. Nikaona sasa mambo hapa ni kawaida. Hapa mambo ni kawaida. Miaka miwili tena. Alikuwa ananisisitiza kila siku, bana upate ujauzito. Namwambia jamani tupumzike kidogo. Mimi jamani nimepata watoto karibu karibu, naomba nipumzike kidogo. Ananiambia bwana, mimi nataka unipatie mtoto. Nikamwambia basi sawa, miaka miwili kisha watatu mimi nakupatia. Alikuwa anataka anipatie mtoto, anipatie mimba hata kabla ile, yani hata yani baada tu ya ile kujifungua hata mtoto hajamaliza mwaka alikuwa anataka anipe ujauzito, nikaa nakataa. Tukakaa bana miaka miwili. Sasa miaka miwili ile hawa nacho kikawa kishakuwa kikubwa kubwa, hatulali nacho, kinalala kule. Sasa miaka miwili ile Christina wangu naye akawa sasa ashakuwa mkubwa. Kipindi kile ilikuwa kama form 3 hivi wakati huo. Yuko form 3 Christina hapo. Sasa wakati wanalala kule wote, mimi nalala na baba yao, kulikuwa kuna amani tu, kumetulia. Baadaye baba yao akaanza tena ule ujinga ule ule. Sasa unajua mambo yote haya mimi nilikuwa sijamshirikisha mtu yeyote. Sijashirikisha mtu yeyote. Nilikuwa ni namshirikisha yani nilikuwa nalimezea mimi pamoja na mume wangu pekee. Hata Christina nilikuwa sijawahi kumgusia hilo jambo na sikutaka kabisa hata kwenye maongezi yetu alijue. Kwa sababu nilikuwa naogopa linaweza likatoka nje afu mume wangu akaenda jela. Nikasema hapana. Sasa hapa ili hapa haliwezekani. Bana msikilizaji, shetani bana ni shetani tu. Siku moja tena mume wangu alitoroka pale akaenda. Siku hiyo hakumwambia Christina aje. Hakumwambia kabisa Christina aje kwangu. Aliamini eti kwamba atafanya taratibu na Christina hatojua. Akamchukua Yasinta akaanza kumuingizia lidudu lake huko ndani. Sasa alivyo na akili mbovu, aliliingiza tena kwa nguvu mpaka mtoto akapiga yowe, wae, mpaka Christina akaamka. Christina kuamka, basi babake akawa amejifunika eti amejifunika na shuka pamoja na Yasinta huko ndani, alafu ananyamaza kimya, anasema wewe laleni, hamna shida, laleni. Lakini kilio ambacho Yasinta alichokuwa anakitoa kilimfanya Christina asiwe na imani kabisa kwamba kuna amani. Akasema baba, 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 kuna nini? Akawa anajaribu kufunua ile shuka, babake akamlamba kofi, akamwambia nyamaza. Christina akaamua kunyamaza sasa kimya, kwa sababu ameshajua ni babake yuko pale.
Kanyamaza kimya, lakini Yasinta yeye akawa analia kwa sauti. Sasa mimi kusikia zile kelele, mimi huku nikashangaa, mbona niko mwenyewe? Hakuna mtu. Huko watoto kuna nini? Afu baba yao yuko wapi? Nikahisi ina maana baba yao yuko kule tena. Ilibidi nitoke pale niende kwenye chumba cha watoto. Walikuwa wamelala pale Yasinta, Hawa pamoja na Christina. Sasa kufika pale, fungua mlango, fungua mlango, ukawa umefungwa. Christina akasema, mama, baba yuko huku. Pale vile, kumbe ndani ya shuka pale alikuwa ashaanza kujirudisha, kujivalisha nguo zake vizuri na kurudisha li mdudu lake huko ndani. Alafu mtoto analia kwa sauti kubwa, analia pale. Niliingia pale na nilikuwa nashajua kabisa kwamba kuna tukio lishafanywa hapa tayari. Huyu mbwa mwanaharamu huyu ataniharibia watoto. Siku hiyo mimi sikukubali. Niliingia pale nikawavuta pale, nikamchukua mwanangu nikaenda naye kule chumbani, nikamtukana tena mume wangu, nikamtukana kabisa pale, afu nikampeleka mwanangu kule nikamwambia, wewe mwisho wako umefika. Niliondoka pale usiku ule ule, mimi nikaenda mpaka kwa mjumbe wetu. Mjumbe wetu hapo bado alikuwa ni mkasi. Nikaenda nikamwamsha, nikamweleza kilichotokea. Sasa upande wa Christina yeye alikuwa hajui, alikuwa tu hajui kabisa kwamba ni nini kimetokea, kwa sababu alikuwa hawezi kuhisi kabisa kwamba baba yake amemfanyia mtoto vitu vibaya. Na Christina alimwambia kaa hapo hapo. Kwa hiyo nikamchukua Yasinta aliyekuwa ameharibuliwa, nikaenda naye kwenye chumba chetu kule, nikamkagua, nikaanza kumpaka dawa zake zile za mafuta ya mnyonyo pamoja na mafuta ya kondoo. Akatulia, lakini nikasema hili haliwezi kunyamaza. Nikamwambia Yasinta, wewe Christina, wewe lala hapo hapo niache. Basi nikaja na mjumbe mpaka pale nyumbani. Tukaenda kule chumbani, mimi, mjumbe pamoja na mume wangu. Wakati huo Yasinta akiwa yeye yupo pale amejilaza pale. Nikamwelezea mjumbe kila kitu jinsi kilivyokuwa. Mjumbe akaanza kumuuliza mume wangu, akamwambia, Bwana Kobusinge, umechoka kukaa uraiani? Hizo tabia zenu za hovyo zinafanywa kule jela ndo mpaka kuingiliana, mnaingiliana kinyume na maumbile, lakini sio huku uraiani. Sasa nahisi umechoka. Sasa mimi hili jambo kwangu ni kubwa, nalipeleka moja kwa moja kwenye uongozi mkubwa, na polisi watakuja, wataenda na mke wako huyu hapa pamoja na mtoto huyu, ndio watakao kuwa mashahidi. Mimi nitakuwa ni shahidi wa kuthibitisha tu kwamba tulikukamata basi, lakini ushahidi mwingine wote utatolewa na mke na watoto wako. Kobusinge, umekwisha. Mume wangu alianza kulia pale ndani, akaanza kulia kubembeleza, jamani nisameheni, nisameheni, sitafanya tena, nisameheni, nisameheni jamani, jamani. Msikilizaji, mjumbe wetu ambaye alikuwa anaitwa Mkasi, yeye aling'ang'ana sana, akasema hili jambo siwezi kulinyamazia. Kwanza nikigundulika kwamba nimelinyamazia hata mimi nitafungwa. Nitafungwa, siwezi kukubali hili jambo. Akawa anamtazama mtoto pale, jamani, huko chini kumevimba, kumechanwa na limzinga. Yaani nikajiuliza, mtu sio ana mapepo, ina maana kwani jela mtu akienda anatiwa mapepo? Basi nilivyomuona mume wangu sasa pale anatoa machozi, analia kabisa, ikabidi nimbembeleze yule Mkasi, yule yani yule mtendaji, mwenyekiti wa mtaa wetu. Nikamwambia, bana, haya mambo mimi naona tuyaishe kifamilia. Sitaki mume wangu tena apelekwe jela jamani. Akienda jela sasa hivi hatoki. Basi mjumbe akaanza kunikoromea, akaniambia, we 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 we, mtafungwa wote ukileta ujinga. Yaani mtoto aharibuliwe hivi, unyanyasaji mkubwa hivi, alafu unataka tunyamaze, sijui nini. Msikilizaji, nilipiga magoti mimi pamoja na mume wangu, tukawa tunalia, tunamwambia mjumbe atusamee. Tusamee bana, ili jambo litakwisha, tusamee. Tulibembeleza kwa nguvu zetu zote mpaka mjumbe akasema, ila nyinyi mna hatari kubwa sana. Siku yoyote nyinyi mtaozea jela nyinyi. Kaambia hapana, naomba tu tusamee, mimi siko tayari kwa kweli mume wangu aende jela tena, naomba tu umsamehe, umsamehe. Sasa kwa sababu mimi ndio niliyekuwa nimeenda kule kumuita mjumbe, mjumbe akanisikiliza akasema basi sawa, lakini kuweni makini kwa sababu haya mambo ni hatari, na yakifahamika msije mkasema kwamba mliwahi kuniita.
Msije mkasema kwamba mliwahi kuniita. Ikiwa mtoto hali yake itakuwa mbaya zaidi, msije mkasema mliniita, kwa sababu mimi nitaambiwa kwamba niliitwa, alafu labda nilikula rushwa. Nikisha nilivyokula rushwa ndo maana nikanyamaza. Kwa hiyo hali ikiwa mbaya, msije mkasema kwamba mlinipa taarifa, mseme na nyinyi ndo kwanza mnaanza kuniita. Sitaki hizo habari. Na kwa sababu ni mambo yenu ya kifamilia na mmekubali kwamba yaishie kifamilia, na mimi nimekubali yaishe kifamilia kwa sababu ninajua kila familia ina siri zake na kila familia ina matatizo yake. Kuna mambo mengi ni ya hatari sana, lakini yanaishaga huko ndani ndani. Ni kosa la jinai kumpiga mtoto azimie, lakini huwa kwenye familia zetu tunawapiga wanazimia, lakini tunayamaliza kifamilia familia hivyo hivyo. Kwa hivyo hata hili la kwenu, kwa sababu mmetaka, mmekubaliana wote kwamba liishe kifamilia, basi sawa. Hili hapa mimi nakubali kulimaliza kifamilia, lakini matatizo yatakayokuja naomba msije mkanitaja kwamba nipo. Basi tukamkubalia pale mjumbe akaondoka. Mimi nilimuonea huruma sana mume wangu, sikutaka aende jela kwa kweli. Mume wangu aende kweli tena jela? Nikasema hapana. Basi msikilizaji, mjumbe akaondoka. Nikabaki na mume wangu pale. Nikamwambia tena, nilimwambia mjumbe hii ili jambo liwe siri kwako peke yako, hata mke wako usimwambie. Yaani liwe siri, liwe siri, usimwambie mtu yeyote, hata rafiki yako wa karibu usimwambie. Akasema sawa, siwezi kusema kwa sababu ni jambo la hatari na likifahamika ili hata mimi nitafungwa. Basi tukawa tumemaliza vile. Tukaendelea kuishi pale huku nikiwa namkanyakanya sana hizi tabia zake chafu. Nikawa namkanya sana hizi tabia zake chafu kwamba asilale na asianze kuwaingilia watoto. Msikilizaji, tulikaa kama miezi mitatu hivi akiwa haendi kule, lakini siku moja tena alienda. Kilichoniuma, alianza kumwingilia Hawa na yeye akawa anaanza kumwingilia Hawa. Hawa akawa ananisimulia. Sasa Hawa yeye ni mwongeaji. Hawa sio kama Yasinta. Hawa ni mwongeaji, anaongea. Yaani unajua anaongea. Anaongea, ananiambia kila kitu. La baba aliniambia nishike. Aliniambia nishike na aliniambia nilambe. Aliniambia nilambe. Nikawa na lamba. Alafu ukilamba baadaye linatoa maji meupe. Nikajua kumbe sasa mume wangu anatoroka. Kwa sababu akawa anatoroka, anacheza na Hawa, alafu anarudi, anacheza cheza na Hawa, akiwa amempakata mtoto anaanza kumpelekea vidole, anamuingizia vidole vidole taratibu. Baadaye ndipo akawa ametoroka kabisa, akaenda akaanza kujaribu kumfanyia, kumnyonyesha maujinga yake. Ile taarifa aliponipa Hawa, nilipogundua kwamba kuna upumbavu ambao amefanya, nilimkaripia sana mume wangu. Nikamwambia, kwa hiyo umeacha sasa hivi kwa huyu mkubwa, unaanza kwa huyu mdogo. Umenuia nini lakini? Umenuia nini? Nikamkanya sana, akaniambia hiyo sasa, akaniambia ukweli, akaniambia nikwambie kitu. Nikamwambia hebu niambie. Akaniambia, wewe, kitendo ambacho ulichokifanya cha kunizalia watoto ambao sio damu yangu hapa ndani ni kitendo kikubwa sana, cha dharau kubwa sana ulioifanya. Nikamwambia mume wangu, haya mambo yalitokana na maamuzi yangu mimi na wewe ambao tuliokubaliana. Na wewe ndiye uliyeniambia kwamba nitafute mwanaume aweze kukaa na mimi, na kipindi hiki ambapo anakaa na mimi, ukitoka basi utarudi, na ndicho kilichotokea. Ulipotoka niliachana na mume, nikarudiana na wewe. Akaniambia ni kweli nilisema hivyo, lakini mimi sikukwambia mzae. Nikamwambia lakini mume wangu, siku ambapo tunaongea pale gerezani, nilipokuja na John ulisema kwamba anifanyie vitu ambavyo mtu na mke wake wanafanya. Mume wangu akaniambia ni sawa, lakini sio kuzaliana. Unizalia watoto ambao sio wangu hapa nyumbani. Nikamwambia lakini jamani, kwani mtu na mke wake huwa si wanazaliana? Akaniambia sasa wewe ulikuwa ni mke wa John. Nikamwambia lakini wewe ulimwambia nifanye kama ambavyo mke na mume huwa wanafanya, na ndio maana amenipa watoto. Akaniambia sasa hizo dharau zako ndizo ambazo zitakazo kuponza. Sasa hawa watoto wote hawa nitahakikisha kwamba wanakuwa wake zangu, iwe leo au kesho, lakini watakuwa ni wake zangu wote hawa. Tena uzuri umezaa wa kike, ungezaa wa kiume bado ningewaingilia wote. Ningewaingilia wote, ni waharibu wawe mahanisi tu.
Haiwezekani ukae na mitoto hapa ndani, mitoto sio ya kwangu. Afu nakaa nayo humu ndani, tena imezaliwa na mke wangu. Eti kisa tu mimi niko jela. Kwa hiyo mimi matatizo yangu mmeyachukulia kwenu faida. Si ndivyo eh? Mimi niko tayari nirudi jela tena, lakini hawa watakuwa ni wake zangu siku zote. Kiukweli maneno ya Kobusinge mume wangu yalikuwa ni hatari sana. Nikasema sasa hapa dawa ni moja, ili jambo kwanza inabidi niongee na mume wangu aachane na hizo mada na hilo wazo la kusema kwamba eti watoto wetu wale watoto wangu, kwa sababu kwake yeye anaona sio watoto wake, na ni kweli hajawazaa yeye. Niongee naye ili kusudi aachane na hilo wazo. Nilijaribu kumbembeleza mara nyingine, nikamwambia naomba wachukulia watoto kama watoto wako wa kwanza. Kwa nini humgusi Christina? Akasema Christina ni mtoto mtakatifu. Christina ni mtoto wangu wa kumzaa, namfahamu mwanzo mpaka mwisho. Lakini sio hivi vingedere viwili hivi. Yaani vingedere viwili hivi, hivi hapa nitaviharibu, haviwezi kuwa wanadamu wa kawaida. Nitahakikisha kwamba hakuna siku vikiwa vikubwa vinatolewa bikira. Nitaziharibu mimi mwenyewe vikiwa vitoto hivi. Na ni wewe tu, lakini hawa walikuwa wangekuwa washazoea hawa. Kwa sababu ningewazoesha toka kipindi kile kidogo kidogo hivi wangekuwa wameshazoea kabisa kabisa. Lakini kwa sababu tu ya mambo yako haya ya kunikataza kataza ndio maana imeshindikana. Lakini wangefanikiwa. Nikamwambia jamani, mume wangu, katika hili jambo hili sidhani kama nitaweza kufanikiwa kukuvumilia tena. Huu upumbavu huu unaofikiri mume wangu, nakwambia uache. Unawaza habari ya kumharibu watoto wadogo, unasema lazima waweke zako. Sasa nisikiliza nikwambie, leo ni mwisho. Hivi vimaneno vyako umeviongea mara kadhaa na nilikuwa navisikia huko nje. Hii ni mara yako ya mwisho kuongea, kwa sababu ninakupeleka mahakamani na yani nakupeleka polisi mahakamani, naenda kutoa ushahidi, unafungwa milele. Siwezi kukubali uniharibie watoto. Msikilizaji, mume wangu alivyosikia vile na nikakuta natoka, alinivuta kwa nguvu pale. Alinivuta kwa nguvu kidogo nidondokee kisogo changu hiki. Lakini bahati nzuri niligeuka, nikajikuta nikidondoka na kuweka shavu chini. Nilipata maumivu makali sana. Akanishika pale, akanivuta, akanipeleka mpaka chumbani, akaniambia wewe, nisikilize nikwambie wewe, usije ukathubutu kwenda kokote, nitakuulia humu wewe, nitakuua wewe. Ukithubutu kwenda kutoa taarifa mahali popote ili mimi nipelekwe jela, nitakuchinja chinja kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nimejifunza ukatili nilipokuwa jela. Sasa hivi hapa mimi ni katili zaidi ya unavyofikiri. Ukithubutu kwenda kunishitaki na kuhakikisha kwamba nitakuwa na ninaweza nikaiua familia nzima, hata na mimi mwenyewe nikajiua. Pumbavu nini? Sasa thubutu kutoa mguu hapa. Si unajifanya unaendaga si kwa mjumbe, si kwa polisi. Nitawaua nyinyi wote na hakuna mtu wa kunifanya chochote. Msikilizaji, maneno yale ambayo aliongea mume wangu yalinipa vitisho sana. Niliangalia kwanza kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amenivuta kwa hasira na jinsi ambavyo alivyokuwa amenikwida kwa nguvu pale akiwa amenibamiza kitandani. Niliona kabisa mume wangu anamaanisha. Akaniambia unabisha nikuulie hapa hapa. Nikamwambia hapana. Hapana. Unabisha nikuulie hapa hapa? Nikuulie humu? Hapana, hapana, hapana. Samehe mume wangu, samehe mume wangu. Samehe, samehe. Nilikuwa nimebanwa shingo. Nimebanwa hapa hivi hapa kwenye koromeo hapa na nguo yangu nimekabwa kwa nguvu hapa. Naongea kwa shida. Akaniambia ukileta za kuleta na kuulia humu au nikukatekate usiku ukiwa umelala nikukatekate makoromeo nitupe nje mimi, unabisha? Au nikate hayo maini ni yale hadharani mbele za watu ndio utaelewa kwamba mimi sina akili nzuri. Msikilizaji, alikuwa ni maneno magumu. Akaniambia kaa kimya, kaa kimya. Nakwambia kaa kimya, ole wako uthubutu kwenda mahali popote. Msikilizaji, alikuwa ni maneno ya vitisho vikubwa sana. Niliingiwa na hofu sana, nikakumbuka tu John jinsi ambavyo alivyokuwa mstaarabu. Hajawahi kunifanya kitu chochote. Lakini sasa hivi nimerudi kuendelea kukaa na mtu ambaye ametoka jela, ambaye Sio tu kutoka jela kwamba ndo tatizo, lakini kutoka kwake jela ametoka akiwa hana akili. Nilifikiri nikasema hivi ina maana huyu ndo mtu ambaye aliyeingia, lakini niligundua kwamba kumbe mtu aliyeingia jela na aliyetoka ni watu wawili tofauti sana. Mume wangu alikuwa amebadilika pakubwa sana, msikilizaji. Alikuwa na roho ya kinyama tofauti na vile jinsi ambavyo alivyokuwa ameingia. Sasa pale mimi msikilizaji wangu niliamua kukaa kimya, nikaamua nisiende kule kwa sababu kama nikienda ameniambia ataniua, kwa hiyo ikabidi ninyamaze kimya. Nikaamua tu kukaa nitulie pale, huku nikiwa sasa siku zinaenda naendelea kuwavizia watoto wangu wasije wakafanyiwa ujinga tena. Wasije wakafanyiwa ujinga. Sasa mimi mama yangu aliumwa. Mama yangu alipoumwa ilibidi tumtoe pale jirani tumpeleke kwa dada yetu mmoja hivi, ambaye yule dada yetu yeye alikuwa kwanza hapendi kukaa na mama kabisa, lakini tulimpeleka tu kwa sababu mimi mazingira yangu nayo ilikuwa haifai na mama alikuwa anaumwa, basi akampokea tu mama, kwa sababu dada yetu yule pamoja na kwamba alikuwa ni mwalimu, alikuwa kipato chake cha mwalimu si kikubwa, lakini angeweza hata kumjali mama, lakini alikuwa hamjali kabisa. Kwa hivyo hata nilipompeleka kule mama, ilinibidi mimi niwe nakaa kule kule ili kumuuguza mama yangu alivyokuwa anaumwa. Basi nikawa naenda kule huku nyumbani nawaacha watoto, sina mtoto ambaye naenda naye sababu hawa alikuwa tayari hanyonyi na Yasinta ndo yule mkubwa mkubwa, na basi walikuwa wanakaa mtu ambaye walikuwa wanamtegemea zaidi pale ni dada yao yeye Christina, ndo ambaye wanayekaa naye pale. Msikilizaji, of course kipindi niko kule kwa mama na namuuguza mama kule kwa dada, nilikuwa naendelea kuwa na hofu hofu sana kuhusu wanangu, lakini bwana kumbe alikuwa amekuja na mbinu nyingine. Alianza kuwachezesha watoto taratibu, kuwafundisha taratibu taratibu, kuwafundisha watoto taratibu taratibu taratibu, eti anasema kwamba wangezoea. Nilikaa kule kumuuguza mama na nikawa mimi nakuja tu kwa wiki mara moja naondoka tena. Nilimuuguza mama kwa muda wa mwezi mmoja na wiki 3. Mama ndo alipata nafuu ya kusema kwamba hapa sasa inabidi arudi kwake. Japokuwa alikuwa hajapona vizuri kabisa, lakini alikuwa hataki kukaa kwa dada yule, ila kwa sababu tu alikuwa ameumwa na sehemu ya kwenda ilikuwa ni kwa huyo dada, ikabidi aende tu, lakini alikuwa hapendi. Kwa hiyo alipopata tu nafuu, mama akasema anarudi nyumbani kwake. Basi mama akarudi. Aliporudi pale ambapo ni jirani na kwangu, basi ndipo nikaona ahueni. Nikawa sasa nakaa kwangu afu naenda kumjulia hali mama. Siku zikawa zinaendelea kusonga. Kipindi hicho ambacho nilikuwa namuuguza mama, kumbe huku nyumbani alikuwa amefanyika mambo mengi sana. Christina alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anaambiwa yeye aende alale kule chumbani, yani kwenye chumba changu, lakini baba yake alikuwa anakuja kulala yeye pamoja na kina Christina na kina Yasinta. Msikilizaji, Christina alivyoniambia vile, nilijua kabisa kwamba hapa kumbe kuna kitu kiliendelea. Watoto wangu walifundishwa mambo ya ajabu sana. Walijikuta wao ndio eti watoto wangu ndio ambao wanaohakikisha kwamba wanacheza na maujinga ya baba yao mpaka eti baba yao afike kwenye hali sijui niliwekeje. Yaani walikuwa wanachezea huo mua wa baba yao mpaka utoe juice. Ndio kitu ambacho walichokuwa wanakifanya. Wanachezea eti mua wa baba yao kwa kupitia midomo, kwa kupitia kila kitu, eti mpaka baba yao atoe juice ndipo walikuwa wanafurahi. Sasa niliporudi nikaanza kusikia Yasinta akiniambia, mimi niliogopa sana. Nikasema sasa hapa nikijaribu kwenda kushitaki huyu mbaba huyu anaweza akanifanya kitu kibaya sana, kwa sababu alishaniambia kwamba nikithubutu kushitaki ataniua. Sasa nikawaza nikaona mbona kama niko sasa kwenye gereza mimi pamoja na watoto wangu wawili, itakuwaje sasa? Yaani kweli watoto wangu wapitie mambo ya ajabu ajabu hivi? Sasa unajua bwana, watoto kama kawaida wakishazoeleshwa kitu wanapenda kukifanya kila siku. Basi watoto wangu Wakawa wameenda, wakawa sasa hawataki kulala wao wenyewe kule, wanamuita baba yao sasa, baba njoo huku tulale, wanamuita eti ili walale wote kule, kwa sababu eti wakilala walikuwa wanapenda kuchezea sana mua wa baba yao, na baba yao alikuwa anafurahi kuwachezeshea mua, huku akiwa anapeleka ule mua anaupeleka kwenye maeneo ya watoto, lakini akawa hapeleki kabisa, kupeleka kabisa huko ndani, anagusisha juu juu eti kwa sababu ana madai kwamba eti anawazoesha. Sasa ile hali akawa sasa ni anaifanya mpaka ananiringia mimi, ananiambia watakuja kuzoea tu hawa. Lakini sasa siku utakapojaribu kuongea kwa mtu, ukiongea hili jambo likiwa wazi nitakuua. Naomba nikusisitizie nitakuua. Mimi alikuwa anaongea vile, mimi nilikuwa nanyamaza tu, nikawa nasema hapa jamani, nimeingia kwenye mitego mikubwa sana. Na watoto sasa walikuwa wananiambiaga, nilikuwa nachezea ile ya baba. Yaani alikuwa anaonyesha watoto, alafu watoto wanachezea na furahi. Msikilizaji, napitia wakati mgumu sana. Nawaza kwamba nikashitaki, lakini naogopa kwamba anaweza akanifanya kitu kibaya zaidi akaniua. Na kitu nilichofurahia tu ni kwamba kwa sasa hivi watoto wangu hawaumii tena, kwa sababu wanachezea chezea tu sasa hivi. Na kwa sababu siku zimesogea, mtoto wangu Yasinta sasa hivi ni mkubwa, yuko darasa la 5. Mdogo wake ndo mdogo bado, lakini wote mpaka leo hii bado wana michezo ya ajabu ajabu pamoja na baba yao, na wao wanafurahi. Sipendi ile hali iendelee, lakini sasa nikithubutu kwenda kushitaki, naogopa sana kwamba anaweza akaniua mimi pamoja na watoto, akaua na watu wengine wa karibu, kwa sababu yeye sasa hivi ni haogopi jela. Ananitishia, ananiambia jela kule ni nyumbani. Ananiambia eti jela ni nyumbani, kwa hiyo hatishwi na chochote, chochote kitakachotokea sawa, lakini lazima wale watoto waweze kuwa wake zake. Sasa kila alipo mimi nilivyoona vile nilikataa kabisa, nikasema siwezi kuzaa na huyu mwanaharamu kwa mara nyingine. Nikawa mimi sasa natumia dawa zangu za siri ili nisipate ujauzito. Kila akitaka mtoto mimi namwambia ndio hivyo, kizazi kitakuwa kinasumbua. Nimebaki nikiwa namdanganya tu hivyo kila siku. Sitaki kuzaa mtoto mwingine na yeye kwa sababu nimemuona ni mwanaharamu mkubwa sana. Nilimpenda sana, nikawa natamani atoke jela, lakini kwa sasa hivi sitaki. Naogopa sana kadiri siku zinavyoenda watoto wangu sasa ni kwamba kama huyu mkubwa Yasinta huyu nahisi ameshazoea, na sasa hivi hata nikimwambia kwamba asiambatane na baba yake hataki, ni bado tu anamfuata, anamuita. Na kuna muda mimi naumia sana kwa sababu nikitoka kwenye shughuli zangu nikirudi na wakuta walikuwa wote ndani, sasa sijui ndo wanafanya au ni nini. Lakini yeye mwenyewe Yasinta ni anafurahi sana sasa hivi kukaa karibu na baba yake, wala hata hapati shida. Na huwezi ukamwambia kitu Hawa anapenda sana kukaa na baba yake. Na ukweli ni kwamba baba yao bado anawafanyia vitu vya ajabu ajabu mpaka sasa hivi, na wameshazoea. Lakini nikienda kushitaki naogopa kwamba mimi nitauliwa au tutauliwa na watoto, kwa sababu ndo vitu wanavyotutambishia kila siku. Sasa sijui ni njia gani naweza nikaitumia ili niweze kutoka kwenye gereza ili, kwa sababu mimi hili naliita ni gereza. Niweze kutoka salama, kwamba watoto wawe salama na mimi niwe salama, kwa sababu nikienda kichwa kichwa tu nikashitaki huyu, akinikamata huyu ataniua. Alafu sasa kinachoniumiza ni ataniua mimi na watoto, maana yake kizazi changu kitakuwa kimefikia mwisho hapo hapo. Lakini mimi nimesema sizai na yeye tena, na watoto hawa waliopo wanatosha. Mtoto wetu sasa hivi yeye Christina, ambaye ndo mtoto niliyezaa na yeye, huyu yeye ni mkubwa sasa hivi. Ni mkubwa sasa hivi, yeye anaendelea na shule yake, yuko chuo kikuu sasa hivi. Lakini mimi bado najikuta nikiwa kwenye mserereko mkubwa sana wa matatizo. Sasa sijui kama ungekuwa wewe msikilizaji, matatizo kama haya ungeyatatuaje? Unakaa sehemu ambapo unakutana na vitisho, Lakini unaona kuna tatizo liko hapo, wewe ungefanyaje? Nategemea kwamba utatoa maoni yako hapa ambayo yanaweza yakanisaidia na yakawasaidia wengine ambao wanaingia ishia kwenye matatizo mazito kama haya. Naumia sana jinsi ambavyo watoto wangu wanapitia wakati mgumu, lakini wao kwa sasa ni hawajui, hawaelewi kwamba ni jambo baya. Wanafurahi tu, wanafurahi tu, wala hata kwa sio jambo baya. Lakini mimi naumia kwa sababu mimi ni watoto wangu, lakini yeye anasema wale hajawazaa yeye, kwa hiyo sio watoto wake, anawafanyia chochote anachokifanya. Jamani, likitokea la kutokea, mimi naogopa nikishitaki nitauliwa. Ataua na watoto wale au ataua wote, itakuwaje? Na cha ajabu hajawahi kumgusa Christina hata siku moja. Na hata Christina kuna mauchafu hayajui. Tena anamheshimu Christina hatari, kwa sababu anasema huyu ni mtoto wake na ni mtakatifu, ila wengine ni haramu. Ana, hayo ndio mambo ambayo niliyokuwa natamani kushare na nyinyi ili muweze kunisaidia, lakini pia mtasaidia wengine. Ungekuwa wewe ungefanyaje, msikilizaji? Basi mimi hapo nimefika mwisho. Ungekuwa wewe msikilizaji ungefanyaje katika simulizi kama hiyo? Unafanyaje sasa? Unafanyaje? Unamsaidiaje huyu mwanamama Doreen? Unafanyaje sasa? Haya bwana, toa maoni yako hapo chini tuweze kukusikiliza wewe una maoni gani? Bana, kufikia hapo hakuna la ziada. Hii ni Makala Simulizi na msimuliaji ni BHB wa Makala Simulizi. Komenti zako ziwe nyingi kabisa hapo chini, like na komenti nyingi sana hapo ili tuweze kuifunza jamii. Tunasoma pamoja, tunacheka pamoja, tunafurahi pamoja. Hii ni Makala Simulizi. Tukutane katika simulizi mpya ambayo inakujia muda si mrefu. Bye bye.